Abdallah Tilata, nipo na mgeni hapa Kesi Mzirai. Huyu ni kocha mchambuzi, pia ni mtaaluma katika mashala ya soka na michezo kwa ujumla. Huyu nitakuwa naye tukijaribu kudodosa hili na hili, na mada yetu hii leo itakuwa tuzo ya Mbwana Ali Samatta, kuna nini cha kujifunza kwa Watanzania? Kule jijini Dar es Salaam yuko Al Ustadh Ahmedi Ali Manyagu, ana wageni pale Abedi Kasabalala, huyu ni mwenyekiti, kumradhi, huyu ni katibu wa Suputanza, na Rahim Mzamunda Kangezi, huyu ni mmiliki wa African Lion ambayo ndio iliyomtoa Mbwana Ali Samatta, na hivi sasa tunajadili au tunadiriki kumjadili kutokana na mafanikio yake. Kabla hajasalimia kule Ahmed Ali, ngoja nimpe wasaha kidogo ameze mate na kujipangapanga tulianzishe hili gurudumu hapa jijini Mwanza. Kesi, tunazungumzia mafanikio au watu wanatakiwa wajifunze nini au wachezaji wanatakiwa wajifunze nini kupitia tuzo hii ya Mbwana Ali Samatta. Wewe unazungumziaje hili?
Kwanza mimi tu kwa niaba yangu kwamba kwanza na mimi nimpongeze kwa hatua ambayo ameifikia. Si hatua haba, ni hatua kubwa sana, na atakuwa ni role model, yani atakuwa ni mfano wa kuigwa kwa vijana wetu wanaochipukia au waliopo ambao wanaocheza sasa hivi. Kwa kweli ni hatua kubwa sana ambayo imefikia na imekuwa ni historia katika nchi yetu hii. Lakini alikuwa na safari ndefu sana ya kufika haya mafanikio ambayo ameyafikia, ambayo wachezaji wengi wa Tanzania hata kabla yake yeye labda wangeweza kufika huko, lakini yeye ameweza kufika. Zipo sababu nyingi ambazo zimesababisha mpaka yeye akaweza kufika. Kwanza nina imani kabisa kwamba ni kujiamini kwa Samatta ndio kumesababisha yeye kufika hatua hii ambayo amefika kuwa mchezaji ghali na bora kabisa katika Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini cha pili ni kuweza kujituma. Kujituma kwake na imani kabisa ndio kumeweza kusababisha kufikia hatua hii aliyofikia. Lakini kingine ni nidhamu kubwa ambayo anayo. Nidhamu hiyo imeweza kusababisha mpaka yeye mwenyewe akafikia hatua hii ambayo amefikia Bwana Samatta. Kwa hiyo hizi ndio sababu kubwa ambazo zimemfanya akafika katika hatua hii ambayo amefikia mchezaji Samatta.
Mbwana Samatta tunaweza tukasema hivi sasa ndio figa, kwa sababu yale mafiga matatu tunasema ndio figa ya mafanikio ya soka la Tanzania. Tukianza kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, wapo waliocheza soka la kulipwa siku za nyuma kama kina Kasim Manara wamecheza Austria, lakini wakati ule kulikuwa hakuna mitandao mingi sana ambayo ilikuwa inawabeba, lakini kwa Mbwana Samatta hali hii imejitokeza. Unafikiri mafanikio haya yanatakiwa yawe na kiigizo gani kwa wachezaji wetu? Kwa sababu wengi wanaridhika akicheza Mtibwa, akicheza Simba, Yanga, Azam, hapo kamaliza kabisa, ni sawa sawa kaingia peponi.
Mafanikio haya ya Mbwana Samatta nina imani kabisa kwamba hayajaja kama vile imezuka tu kama vile upepo. Na imani haya yameandaliwa kwanza na wazazi wake. Nina imani malezi mazuri ambayo aliyapata kwa baba yake Samatta na mama yake Samatta ndio yamesababisha akafika hapa. Nina imani kabisa malezi ambayo aliyapata ndio yamesababisha Samatta akawa hapa. Lakini kingine ni kujitoa kwa kijana mwenyewe. Kujitoa nikiona kwamba aliamua kujitoa, yani sasa akasema kwamba sasa huu mpira ndio kazi yangu kama ilivyo kazi yangu. Lakini sio katika kujitoa tu, ni kwamba akaamua sasa kwamba yeye awe na nidhamu. Na tulikuwa tunamfuatilia, tulikuwa tunaona kwamba hata aliposajiliwa kutoka Afrika Lyon, alivyokuja kucheza timu ya Simba ni kwamba alikuwa anaamka saa 10. Sasa ni mtu ambaye alikuwa anajitoa kwamba anatafuta nini? Amejitoa, anaamka saa 10 anakwenda uwanja pale wa Taifa wa zamani ule kwenda kusubiri programu ya mwalimu. Lakini imani kabisa alikuwa akifika pale si kwamba alikuwa analala, na imani alikuwa anafanya mazoezi mengine ya ziada ya kwake. Kwa hii ni siri kubwa sana ambayo alikuwa nayo. Lakini hakuishia hapo tu, kwamba aliona kwamba kucheza Simba si ndio malengo yangu ambayo alikuwa anahitaji. Kwa hiyo akajibidisha kufanya bidii zaidi, kusikiliza walimu na yeye mwenyewe na kusikiliza wazazi wake. Ndio maana akafika akaenda mpaka TP Mazembe. Lakini kaenda kule ni moyo wake sasa, kwa sababu katika nchi ambazo zinapenda starehe, mojawapo na Kongo, Kwa hiyo angefika tu kwamba mimi nimetoka Tanzania ni mchezaji wa kulipwa, akafika akaenda kwenye starehe, sasa akaacha swala la nidhamu, na imani asingefikia mafanikio alionayo. Ina maana sasa akajibana na kujitoa zaidi kwamba mimi leo hii nawakilisha Watanzania, lakini mimi mwenyewe nataka maisha yangu nifike wapi. Kwa hiyo ina maana aliamua kujitolea na akawa na nidhamu bora, na ndio siri kubwa ya mafanikio ambayo Samatta leo hii tunamuongelea.
Kesi kuna tetesi, sijui kama zina ukweli. Wewe ni mchambuzi, lazima utakuwa umenusanusa kuweza kujua kweli kwamba baba yake amechezea timu ya Simba miaka iliyopita, lakini kikazi alikuwa polisi, na mama yake Mbwana Ali Samatta pia alikuwa polisi. Kwa hiyo Mbwana Ali Samatta amezaliwa na wazazi ni askari wa jeshi la polisi. Walimwekea sheria zozote za kiaskari, japokuwa yeye ni mtoto, ni raia, zikamwezesha kuwa na nidhamu ya kuweza kufanikiwa kufika hapa alipo.
Ya, ndio maana nimesema mafanikio ya Samatta yameanzia mbali, kwa kwamba ameanzia nyumbani kwao, na ni kweli kabisa wazazi wake walikuwa ni askari wa jeshi la polisi. Sasa unajua kama ukipita CCP nidhamu inakuwa ni 100%. Kwa hiyo nidhamu ile mzazi wake mzee Pazi ni kwamba aliweka na wake, si kwa Mbwana Samatta tu, mpaka kwa kaka yake Mohamed Samatta. Ina maana kuna vitu ambavyo alikuwa amewekea, mfano kama ukipewa kadi katika mechi yoyote kuna adhabu ambayo alikuwa amepewa, lakini ukikosa penati alikuwa amewekea kwamba ni shilingi 2000. Sasa zile shilingi 2000 tena sio kama eti uzitume labda kwa njia gani, hapana. Unapaswa kabisa uzilete, hata kama yuko Kongo anapaswa atoke kule aje nayo ile pesa aje amletee babake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo aliwawekea vikwazo, lakini kwa ajili ya kuwajenga kwa ajili ya maisha yao ya baadaye katika soka. Kwa hiyo vitu ambavyo alivitumia, wanasema kwamba vijana kwamba mjeda ule ujeda wa babake umeweza kumsababishia sana Samatta akawa na nidhamu ya hali ya juu sana. Kwa hiyo hivyo kweli ni vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kwa wazazi wake Samatta, na ndio vitu ambavyo kweli vimemjengea Samatta kujiamini na kujituma na kujitolea mpaka kufika hii hatua alionayo Samatta.
Lakini kuna wazazi wengi tu ambao wametoka katika majeshi, magereza, uhamiaji, jeshi la wananchi, wachezaji wazuri tu ambao baadaye wakapata watoto, lakini mbona hawafuati nyayo hizi? Badala yake Mbwana Samatta ndio kazishika. Ni makuzi au na pengine dini, kwa sababu wakati anaagwa alivyoenda kuagana na mufti wa Tanzania alikabidhiwa mashafu na msala.
Wanasema nyumba bora inajulikana tu na utaiona. Kwa hiyo naweza kusema kwamba familia ya mzee ni bora, kwa sababu kwanza yule mzee kacheza mpira, kwa hiyo anajua misingi ya mpira. Kwa hiyo hakutaka na wanaye basi kama ilivyoishia kucheza tu Sunderland kwa wakati huo. Kwa hiyo maana alikuwa anahitaji sana vijana wake wafike mbali. Kwa hiyo ina maana ile misingi yote aliyompatia ndio sababu ya kufika pale. Kwa hiyo ina maana yeye kacheza mpira, lakini akaingiza na swala la nidhamu kubwa ambayo ndio siri kubwa ya mafanikio ya Samatta ni nidhamu. Lakini kingine kubwa zaidi ni kwamba hata dini kaikamata yule mzee. Sasa kama vitu vyote mzikamata, nina imani kabisa kama kutakuwa na amani na maelewano mazuri katika familia, na imani mambo yatakwenda vizuri. Pasipokuwa kama nyumba inakuwa haina amani, basi hata baraka zinakosekana. Kwa hiyo baraka iliyopo ndani ya familia ya yule mzee ndio mafanikio haya ambayo kayapata yule kijana.
Wakati anakwenda Urusi kwenda kufanya majaribio katika timu ya CSKA Moscow ya kule Urusi, bilionea wa hii timu ya TP Mazembe Moise Katumbi alionyesha kwamba hataki yule kijana aende kule, na akadiriki kwa muongeza dola 10,000 ya mshahara wake kusudi arudi. Unafikiri kwa nini ilikuwa hataki kumwachia huyo mchezaji mpaka juhudi kubwa zikafanywa na meneja wake Jamali Kasongo? Hivi sasa ndio tunashuhudia Mbwana anakwenda Ubelgiji.
Bosi wa Mbwana ni mtu ambaye anajiweza, ni mtu ambaye ana pesa, kwake pesa sio tatizo. Kwa hiyo kuona kwamba kumpoteza Mbwana Samatta katika timu yake ni pengo. Kwa hiyo kwake yeye anajiangalia yeye maslahi, lakini sio kuangalia cha kijana Mbwana. Kwa hiyo yeye anataka tu kwamba yule kijana aendelee kubaki pale kwa ajili ya kuendelea kumtumia. Yeye anaona raha tu kwamba Mbwana Samatta anapofunga magoli, Mbwana Samatta